Ulisema unaitwa nani?
Naitwa Abduli.
Na nyumbani kwako mpo wangapi?
Tunaishi watatu, yaani mimi pamoja na wadogo zangu wawili.
Wadogo zako majina yao?
Mmoja anaitwa Mbalamadi na mwingine anaitwa Kasongo.
Kasongo?
Mtaalamu, kwa nini umeshtuka niliposema Kasongo? Umefahamu kitu kuhusu yeye?
Hamna, ni hilo jina. Nimeshangaa, ni kuna nyimbo za Kikongo waga wanalitamkaga sana hilo jina, afu hata huko mtandaoni kuna mnyama anaitwa ngili, sasa hivi wanamuitaga Kasongo. Ni mnyama mwenye vituko sana. Kwa hiyo ulivyoniambia Kasongo, nimeshangaa kuna binadamu pia anaitwa Kasongo.
Basi sawa. Na unaweza ukaniambia ni kitu gani au ni kiumbe gani hicho kinachonisaidia?
Ndiyo, nimeona kuna kiumbe kinakusaidia, lakini kwa bahati mbaya au nzuri hakina nia mbaya na wewe. Kwa hiyo usiwe na hofu kabisa.
Sawa mtaalamu, nimekuelewa. Lakini mimi shauku yangu kubwa kujua, je, ni kiumbe gani au labda nilimsaidia nini?
Sijafanikiwa kuona ni kiumbe au ni mtu, ila tu anakusaidia ni kwa nia nzuri tu, kutokana na wewe ulichomfanyia. Kwa hiyo yeye analipa fadhila tu kwa wema uliomfanyia. Usiwe na hofu kabisa.
Mshenzi mkubwa wewe. Kazi kuchukua mabwana wenzio tu, ila wewe kutafuta wako. Ah! Yaani mimi mtu wangu nimehangaika naye toka huko tulikotoka mpaka tunafika hapa, alafu wewe unakuja tu unamchukua kirahisi rahisi tu. We chizi nini wewe? Eh? Kama unajiona wewe ni mzuri, si utafute wa kwako. Chefu, sura nyembamba kama kisu. Alafu ulivyokuwa mpumbavu sasa. Nilikuja nikakuonya kiustaarabu tu, alafu wewe ukajifanya kupaza sauti. Haya, kiko wapi sasa? Haya sasa, kama wewe mwanamke kweli uliyejiamini, inuka tupambane sasa. Inuka nikuone.
Na nini kimekutokea? Nini kimekutokea? Mbona sioni kitu? Wewe utakuwa ni uchawi. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Afhasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilayna la turja'un. Fata'ala al-malikul haqqul mubin wa ma yadumu Allahi akhrara burhana lahu fa inna hisabu inda rabbi innahu la yusri'u 'amala mufsidin. Wa yahiqqu Allahu haqqa bi kalimatihi wa law karihal mujrimuna. Qala Musa ma jitum bi sihru inna Allaha sabitun innahu kana mufsidin. Wa yahiqqu Allahu haqqa bi kalimatihi wa law karihal mujrimun. Afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilayna la turja'un. Fata'ala al-malikul haqqul mubin wa ma yadumu Allahi akhrara burhana lahu fa inna hisabu inda rabbi innahu la yusri'u 'amala mufsidin. Wa yahiqqu Allahu haqqa bi kalimatihi wa law karihal mujrimun. Na.
Kaboma.
Naam. Umefurahi kuniona eh?
Umefuata nini hapa? Mbona umekuja bila mtoto? Basi haya, tuseme ndio umemleta mtoto. Ndio uje kwangu bila taarifa?
Mimi wala sijamleta mtoto kwa sababu mtoto yuko sawa na wala hana shida yoyote. Ila mimi nimekuja hapa kukufuata wewe kwa sababu nimekumisi sana.
Wewe mwenda azimwe. Hebu toka hapa Kaboma.
Ah, Hajra, hebu sio hivyo bwana. Unajua ni miaka mingi sana toka tumeachana. Yaani nimezunguka bara na pwani na nimeonja wanawake wa kila aina, lakini huwezi amini, sijawahi kupata ladha kama ya kwako. Kwa hiyo ndio maana nimerudi. Nimeimizi ladha yako.
Kaboma, nimekwambia ondoka kwangu.
Usiniambie kuwa kuna mwanaume ndani huko.
Hasa kama kuna mwanaume wewe nakuhusu nini? Na unaniuliza hivyo kama nani?
Kama nani? Ina maana umesahau mimi ni nani kwako? Mimi si mume wako wewe?
Mkoma wewe. Wasi uliniacha kwa talaka 3 na ukanitelekeza na mtoto. Ndo majuzi tu umekuja umemng'ang'ania mtoto ukafanya fujo mpaka ikabidi nikuachie mwanangu. Ingali mimi nampenda na ninahitaji kuishi naye. Alafu sasa hivi unajifanya mke wangu. Mke wako? Mi mkeo? Tena naomba usinichanganye Kaboma. Naomba utoke nyumbani kwangu.
Wewe kumbe hujanijua eh? Nilijua tu utakuwa wewe mshamba. Afu usinishie kukuuliza kuhusu kutembea na wewe na ukakataa. Aya, leo kiko wapi sasa?
Kaboma una nini lakini? Mbona tulishaachana kwa talaka 3 lakini bado unanifuatilia maisha yangu? Mbona mimi sikufuatilii maisha yako?
Wewe, mimi siku zote najua kuoa na sijui kuacha. Na hata zile talaka mimi ndo niliyekupa na mimi ndo nazitengua. Wewe ni mke wangu na kuanzia leo zile talaka nimeshazifuta.
Hi? Wewe ni chizi nini? Yaani wewe ni nani haswa kwenye maisha yangu? Ukijisikia unakuja, ukijisikia unatoka unavyotaka wewe. Naomba unikome na utoke nyumbani kwangu. Ni miaka 8 tangu tumeachana. Ushazunguka vya kuzunguka, sijui umepatwa na vitu gani, alafu eti leo unakuja eti mimi wewe ni mke wangu. Unajisikia unachoongea? Naomba utoke kwangu kwanza, usinisemeshe semeshe mimi.
Ajra, hivi uelewi? Nimekwambia mimi ni mume wako na siwezi nikatoka afu nikakuacha na mwanamume mwingine ndani. Na ukitaka mimi nitoke, mwambie kwanza huyu fala wako atoke, then ndio mimi nitafikiria kutoka. Lakini siwezi kutoka nikakuacha na huyu mshamba humu ndani. Haiwezekani kabisa.
Bro, hivyo unafahamu mimi ni nani kwake? Au unaongea tu kwa mdomo mali yako?
Oya, mimi sitaki kujua kama wewe ni shoga yake, shosti yake ama dada yake. Mimi nachotaka ufahamu kwamba huyu ni mke wangu na nina mamlaka yoyote kwake. Na hata sasa hivi nina uwezo wa kufanya chochote kwa sababu huyu ni mke wangu.
Kaka, usilazimishe mambo hayo mengi. Na wala sioni sababu ya mimi kujielezea kuwa mimi ni nani kwake. Ila ninachokuomba tu, toka nje.
Hey, sitoki.
Bro, nakuomba tena kistaarabu. Toka nje.
Uelewi? Nimekwambia labda utoke wewe. Mimi hapa sitoki. Unanipiga mimi? Wewe unanipiga mimi? Unanijua vizuri mimi nani? Aje. Mwangalie bwana wako ananipiga. Hivi ushakumwambia mimi ni nani? Mimi ni nani ushakumwambia? Au ananipiga? Bro, unanijua vizuri mimi wewe? Acha nikwambie kitu kimoja. Katika maisha yangu sijawahi kupigwa kibao. Sasa wewe umeamua kunipiga mimi kibao. Safi. Safi sana. Safi. Nakwambiaje?
Tamba kwako na mimi nitatamba kwangu. Kuanzia leo ama zako ama zangu. Kama umeweza kunipiga kibao, basi jua hii utakuja kujutia katika maisha yako yote. Mimi naondoka. Ajira, mimi naondoka. Naondoka kaka. Nakuachia uwanja utambe. Lakini utajuta. I promise you, utajuta.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Allahumma yakhliqu kulla sharri jinni wa sharri insi. Allahumma yakhliqu kulla bara'il jinni wa bara'il insi. Allahumma yakhliqu kulla fitnatul jinni wa fitnatul insi fi jami'il jismi. Walidi nasrati, walidi nasrati, walidi nasrati, bihaki hadhil yawm wa bihaki hadhihi saa. Ajibu ya muqallibal qulubi ala baswal, ajibu ya muqallibal qulubi ala baswal. Allahumma anta al-awwal wa anta al-akhir wa anta adh-dhahir wa anta al-batin. Ya ma'ashal jinni, ya ma'ashal jinni, ya ma'ashal jinni wal insi, in istata'tum an tanfudhu min aqtari samawati wal ardi fanfudhuhu, la tanfudhuna illa bisultan, la tanfudhuna illa bisultan, la tanfudhuna illa bisultan. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Yursilu alaykum shu'atun min nari wa nukhasun fala tantasuran. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar walillahil hamdu. Allahu akbar walillahil hamdu.
Baba,
Binti yangu, nyanyuka binti yangu. Unajisikiaje sasa?
nashukuru Mungu nipo sawa baba.
Na unaweza kuniambia nini kilikutokea?
Hata sijui baba, kilikuwa ni kirefu hivi cheupe, yaani hata sijakielewa elewa.
Hizo itakuwa ni fitna za majini, ndio maana umetokea kuanguka ghafla kama vile. Na umeona sasa yale ninayokuambia siku zote binti yangu. Nilikwambia siku zote duniani kuna fitina za watu, kuna fitina za majini. Unapoamka asubuhi, hakikisha unakaa na uzu na unafanya dua za kuamka. Na usiku unapotaka kulala unafanya dua, mradi Mwenyezi Mungu hakulinde. Lakini ukiwa unaamka unatembea tembea tu, haya, umeona leo bado kidogo tu upoteze uhai wako binti yangu. Je, kama mimi ningechelewa kufika? Alhamdulillah, lakini Mungu amejalia umeamka salama.
Sawa baba, nimekuelewa. Si unajua hizi husda za watu, wananionea wivu, wananiona binti watu nimetulia, nimeshika dini na swali swala tano, basi wananionea wivu, na ndio maana wananifanyia fitna zote baba, ila nimekuelewa. Na kuanzia leo nitakuwa nasoma dua kila nitakapoamka, na nitakuwa na swali na muda wote nitakuwa na uzu.
Vizuri sana. Na hivyo ndivyo inavyotakiwa. Kwa sababu dunia sasa hivi ukiwa binti mwema au ukiwa mtu mwema unakuwa na maadui wengi. Maadui hawachoki kukufuatilia kila siku, kila muda, kila saa, majini na wanadamu. Kwa hiyo ili uwe katika mikono salama, wakati wowote unajikabidhisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na umeona kwa vile tu nyumba yetu kidogo Mungu amejalia ulinzi wa malaika upo, ndo kama mimi nimeletwa, maana nilikuwa sio kusudio langu nirudi muda huu, lakini nashtukia nimerudi na wewe nakukuta upo kwenye hali kama ile. Lakini tuseme alhamdulillah, Mungu katuhifadhi. Alhamdulillah.
Vipi Dasa? Mbona umekuja ghafla? Kwema huko?
Jana nilipata ugeni nyumbani kwangu, walikuja vijana wawili, na katika hao wawili mmoja ndo alikuwa ana shida, na aliponielezea shida yake nilishtuka kidogo, kwa sababu ilikuwa inamhusu Kasongo.
Inamuhusu Kasongo? Kivipi?
Alisema kwamba kuna kitu kinamsaidia ni kwa muda mrefu sana na hajui ni kitu gani. Kwa hiyo anahisi hicho kitu kinachomsaidia huenda ipo siku kitahitaji malipo. Hivyo ndio maana akaja kwangu ili ajue ni kitu gani ambacho kinamsaidia. Nilipomuuliza kwake wanaishi wangapi, akaniambia wanaishi wawili, na miongoni mwa wawili mmoja wapo ni Kasongo. Nikajua mtu ambaye anamsaidia ni Kasongo.
Ehe, vipi? Ulimwambia kweli kuhusu Kasongo?
Hapana, sikumwambia. Nilivyojua Kasongo anafanya siri, nikajua kabisa Kasongo ana maana yake. Kwa hiyo nikaona nikimwambia nitakuwa nimemharibia Kasongo mipango yake. Hivyo nikamwambia ndio, kuna kitu kinakusaidia ila sijajua ni kitu gani.
Ah, hapo sawa. Kwa sababu Kasongo vitu vyake waga anafanya kwa siri sana. Siku zote hapendi vitu vyake viwe wazi. Na ndio maana huko anapokaa hawajui chochote kuhusu nguvu zake. Na hata sisi pia hatujui wapi anaishi na hataki tujue. Na hivyo ndio jinsi alivyo. Na sisi huwa tunaheshimu maamuzi yake kwa sababu tunajua anafahamu anachokifanya. Kwa hiyo ni vizuri kama nawe umeheshimu na kumtunzia siri yake.
Lakini anaonekana yule kijana hana shida, ni anatamani tu ajue ili awe na amani, na anaonekana anapambana sana ili ajue mtu ambaye anamsaidia. Pamoja mimi sikumwambia ukweli, ila kwa jinsi anavyoonekana anavyopambana, ipo siku tu ataujua ukweli. Shida itakuja atakapogundua bila Kasongo kumwambia, kwa sababu anaweza akamkasirikia. Hivyo ni bora angemwambia mapema bila kujua yeye mwenyewe. Na anajua Kasongo nia yake sio mbaya, ila yule kijana akija kujua mwenyewe hatomwamini tena. Kwa hiyo ningekuwa na uwezo wa kuwashauri, ningewashauri amwambie mapema sana.
Nisamehe sana kipenzi. Kusema kweli yule sio mume wangu. Tulishaachana kwa talaka 3, tena ni miaka mingi sana imepita. Na sina ukaribu naye wowote. Na tangu tulipoachana hatujawahi kuonana. Ila ndo amerudi hivi karibuni anaanza kunisumbua. Yaani hata sijui ana nia gani na mimi.
Wala hata usijali, kwa sababu ulishanieleza vizuri toka mwanzo. Kwa hiyo ninafahamu vizuri kuhusu yeye, na kwa bahati nzuri ulinieleza kipindi ambacho hatukuwa hata na mahusiano, na hichi kilichotokea kimenionyesha tu picha halisi ya mtu uliokuwa unamzungumzia. Na pia usijali kuhusu hivi vitimbwi na maneno yake, kwa sababu haviwezi kubadilisha mimi nisikupende wewe, kwa sababu upendo ni kuaminiana, kuhurumiana na kujaliana pia. Kwa hiyo mimi nitavumilia, kwa sababu hata wewe umenivumilia sana nilipokuwa na yule mwanamke wangu, kwa sababu alikuwa na tabia kama za huyu jamaa, lakini haukuwahi kunikatia tamaa na ulinivumilia mpaka pale ilipofikia mwisho. Kwa hiyo kwa nini sasa mimi nikukatie tamaa? Kwa hiyo wala usijali, ninaelewa na ninakuahidi nitakuwa na wewe bega kwa bega. Lakini pia haujui tu, nilikuwa najisikia raha sana ulivyokuwa unanikingia kifua.
Mimi ndo nimekukingia kifua, wewe ndo umenikingia kifua. Tena hujui tu. Nimefurahi ulivyomtia kibao. Maana alikuwa ananikera. Na yote 9 10 ni pale ulipomwambia mimi ni mke wako. Nilifurahi kama nini. Na ndio maana natamani unioe ili unaniita hivyo kila siku.
Sawa, nakuahidi nitakuoa.
Nikikutazama machoni, mwili waishiwa nguvu, nasikia ubaridi moyoni, ubongo unatikisa fuvu.
Huyu ni jini au malaika? Mbona afanyayo yanasajabisha? Je, huyu ni nani? Au labda ndo nabii Mola kamshusha tusaidie, au ndo karudi kuokoa waja wake wasiangamie?
Mami Sondo. Mami Sondo.
Kasongo,
Shikamoo.
marahaba.
Mbona umelala sehemu kama hii? Vipi, kwema?
Ndiyo kwema. Nilikuwa nakutafuta wewe, ila kwa bahati mbaya sijui wapi unaishi. Nakumbuka mara ya mwisho tulikutana hapa, nikajua kabisa nija kusubiri hapa nitakuona, ila kwa bahati mbaya ndo nikapitiwa na usingizi.
Ah, pole sana. Na mbona unanitafuta? Kuna jambo gani?
Kuna mganga mmoja anaitwa Dansi, si kama unamfahamu, maana alikuja nyumbani kwangu kuniletea habari zako wewe.
Amekupa taarifa kuhusu mimi kivipi?
Alisema kuna mtu ameenda kilingeni kwake, na inavyoonyesha huyo mtu ni yule ambaye unaishi naye.
Yule mtu ninaishi naye, yeye amejuaje?
Aliuliza anaishi na kina nani, alisema anaishi na vijana wawili, na kati yao vijana alitaja jina lako.
Na alienda kufanya nini?
Alidai kwamba kuna mtu anamsaidia, kwa hiyo alitaka ajue huyo mtu ni nani ambaye anamsaidia. Alisema anataka tu apate amani, anahofia huyo mtu anayemsaidia mwisho wa siku asitaki malipo kwa ajili ya kujiridhisha. Ndio maana anatafuta ukweli ili ajue nani anamsaidia. Najua wewe na maana yako kuficha hii siri. Yeye kwa jinsi anavyopambana, ipo siku ataujua ukweli, na itakuwa mbaya akijua mwenyewe bila wewe kumwambia, kwa sababu umeficha ukweli kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo hatakuamini tena, na unafahamu kuwa ana wasiwasi na anatafuta ukweli kwa muda mrefu sana, na jinsi unavyokaa kimya, siku akijua ukweli atakukasirikia sana. Kwa hiyo bora mwambie mwenyewe kabla hajagundua ukweli.
Huyu ni jini au malaika? Mbona afanyayo yanasajabisha? Je, huyu ni nani? Au labda ndo nabii Mola kamshusha tusaidie, au ndo karudi Masihi kuokoa waja wake wasiangamie? Anaweza jafanya miujiza au anatumia na nguvu za giza? Anafanya mengi yanatutatiza, ni maswali mengi tunajiuliza. Je, huyu ni nani?
Kasongo, ni kitu gani hicho unachotaka kuniambia?
Ah, kaka, kwanza samahani sana kwa sababu nimekuficha kwa muda mrefu sana hili jambo. Na wala sio kwa nia mbaya, ila nilikuwa nahofia utanichukuliaje. Ndio maana niliamua iwe siri tu. Ah, lakini nimeona nikwambie ukweli ili ujue ukweli kuhusu mimi.
Kasongo, unataka kusema nini?
Ah, kaka, mimi ndo yule mtu ulikuwa unamtafuta kwa siku zote. Yaani namaanisha yule mtu alikuwa anakusaidia siku zote.